Ndugu zetu wametoka huko Nairobi, wakina Gituma, they are located in Nairobi na wako hapa Tanzania leo hii kwa lengo kuu moja tu, kuchukua mwali wao huyu hapa. Naomba kwanza tuwapige makofi mengi tafadhali. Hivyo ndugu zangu wakina Matunda, inapofika Disemba mkichoka kwenda kuhesabiwa Moshi, mnaunganisha Arusha, mnavuka boda, mmefika kwa wakwe zenu. Hongereni sana kwa kutanua wigo wa familia by the way. Hivyo kwa heshima niwatambue sasa rasmi bwana na bibi. Jamani, hawa maharusi ni wazito, tusikilizane. Hawa maharusi ni wazito, wameunganisha nchi mbili. Mr. and Mrs. Nelson, tupunge namna hii kwa wageni waliko. Naomba tuwashangilie sana kwa makofi mengi na vigelegele tafadhali. Ya sasa Nelson, karibu sana uweze kuwasalimu, lakini pia kwa fursa hiyo tuwatambue ndugu, jamaa na marafiki wote. Karibu sana.
Tumsifu Yesu Kristu. Bwana Yesu asifiwe. Naomba kwanza kusema siku ya leo nimeisubiria kwa miaka mingi sana. Nimesafiri, nimeenda nchi nyingi, ila mwishowe nikafika Tanzania. Na nilipofika Tanzania nikafika nyumbani kwa mzee Matunda. Na pale nikapata ua zuri. Ua ambalo linanikamilisha na kunifanya nijisikie kwamba ninaweza nikaishi miaka ambayo inaweza ikafikia maelfu, kwa sababu maisha yanakuwa matamu. Kwa sasa nitaomba nianze utambulisho. My sweetheart, you are my beacon of life, and for you I'll do anything. Huyu hapa ni mke wangu Juliet Veran Matunda. Naomba wasalimie wageni.
Well, awali ya yote napenda niwashukuru nyinyi nyote kufika hapa kujumuika nasi siku hii ya leo ya furaha kwetu, mimi na mume wangu Nelson. Mwisho kabisa napenda nimtambulishe kwenu mume wangu mpenzi, anaitwa Nelson Murithi Gituma. Nampenda sana this gentleman.